Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Basi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kama ambavyo nimesema hapo awali na kanisani na wengi wenu wanafahamu, basi tulibahatika kufunga ndoa mimi na mwenzangu anaitwa Damian Maimbali mwezi wa pili, na kwa bahati nzuri au mbaya yeye amehamisha makazi nchini Canada, anaishi huko. Na kwa siku ya leo kweli alitamani awe hapa, lakini bahati mbaya sana alipofika kule alipelekwa kikazi Marekani, ikashindikana kufika. Ilikuwa kwa kweli kidogo ngumu. Wanaonifahamu wanajua hiyo scenario, eh? Unajua mtu anakuja afu haji. It was really hard, yani siwezi kuielezea sana, lakini mwisho wa siku basi mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Lolote lile ni jema machoni pa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Basi tuko naye, ameshindwa kufika lakini tuko naye. Na hata mchana huu alinicheki, tuko wote.
Haya.
Akaniambia umepelea nini? Akanitumia kidogo ya mahala. Basi usipungukiwe, kwa najua tupo pamoja.
Mpogoro hana baya.
Yuko vizuri sana.
Yuko vizuri sana.
Yeah.
Haya, jamani, tuwashangilie, tuwashangilie. Inawezekana wengine walikuwa hawajui kwa nini tuko hapa usiku wa leo. Tuko hapa kwa sababu tarehe ilikuwa 10 mwezi wa pili. Tarehe 10 mwezi wa pili, wawili hawa walipata nafasi, walipata kibali mbele zake Bwana, walisimama madhabahuni hapa hapa Tanzania, wakala viapo vyao na ndoa ilifanyika. Lakini kwa sababu kijana yeye yuko nchini Canada, kule ndiko ambako anafanya kazi na ndiko yaliko makazi yake. Kwa hiyo baada ya hapo alienda kidogo kule kwa matarajio atarudi kwa ajili ya kufanya tukio hili la leo, lakini kule majukumu ya utafutaji ya kikazi kuhakikisha kwamba Yusta anapendeza namna hii, Yusta muda wote uso wake haukauki tabasamu na chakula hakipelei mezani kwake. Basi katika majukumu ya kikazi alipangiwa tena kwenda nchini Marekani, na hapa namleta hewani. Naomba nimpigie kwa sababu naye amezisikia nyimbo za Kipogoro na alitamani kutuma salamu.
Doto.
Haya, asante. Shemeji yuko hewani. Hello Damian.
Halo kaka,
Kwema bosi.
huku kwema kabisa, ni siku nzuri na ninashirikisha yanayoendelea nyumbani nikiwa mbali, nasikitika, lakini nashukuru kwa tukio linaendelea vizuri sana.
Asante Bwana Damian, vigeregere unavyovisikia hivyo ni ndugu jamaa na marafiki, na wamefurahi sana kusikia sauti yako.
Ninashukuru sana. Kimoja nakijua, kimoja kinajulikana kabisa na nimekisikia pia.
Mimi naomba nikusogezee ukisikie vizuri hiki kigelegele ambacho unakijua, utaniambia kama ndo chenyewe ama sio. Ngoja ukisikilize hapa.
Hicho
Haya Bwana Damian, hiko ni kigelegele cha nani hicho?
Hicho ni cha mama mzaa Chemba huyo.
Asante sana Bwana Damian, naomba nikupatie hapa angalau umwambie neno mkeo kipenzi, inawezekana una salamu kwake pia. Tafadhali zungumza naye, tunakusikia.
Asante sana. Halo mama.
Mwambie unakusikia.
Anakusikia, anacheka, yani hapa anacheka tu.
Halo.
Yaani anacheka tu hapa ninavyokuambia hivi, ni anacheka vibaya mno, anafurahi.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe zungumza, anakusikia.
Naamini ana mengi ya kuongea na tungekuwa na mengi ya kuongea ningewepo, lakini basi anajua kwa nini nimeshindwa kuja, na zaidi nilitaka nimwambie yeye kuwa nafurahi kwa hili tukio. Kumbe Hawa wazee sasa ndio wana finalize kuwa nyinyi sasa, yani sisi tukae pamoja. Na mimi nikwambie tu mke wangu ni kuwa ninakupenda, ninakupenda sana, na sioni siku ile ya mimi na wewe sasa tunakuwa na familia yetu na tunaishi kabisa kwa upendo na furaha na amani. Na hawa wote walioko leo watakuwa wanatusindikiza kwa sala, umeona, wanatusindikiza kwa maombi, umeona. Na nyumba yetu, familia yetu, basi iwe ni kioo cha jamii, watu waje na wajifunze chochote kutoka kwetu. Naomba tu Mungu atutangulie kwenye hatua zilizofika mbele. Mimi niko huku ni pamoja na wewe, sasa inabidi tuweke mazingira, sio ya kuongea kwa simu hivi mbali kila siku, basi angalau unakuja na familia, manake ni kukaa pamoja. Hilo mimi nalijua, na baada ya hili sherehe kwa kweli kitu inabidi tuifanyie kazi kwa haraka haraka kabisa. Kumbe mimi nakupenda sana, hongera kwa sherehe kubwa kubwa na nzuri, na nasikitika sikupenda, unajua hayo nisiongee. Na basi Mungu akubariki sana mke wangu, nakupenda sana na hongera. Hongera na niwashukuru watu wengine wote walioacha shughuli zao, wametoka mbali, wamesafiri, wamekuja kujumuika na wewe. Ni upendo mkubwa sana. Na wale ambao wameshindwa kama sisi wengine tunajua ni kwa sababu za msingi sana na vinginevyo huwezi kutaka uwe karibu kwenye tukio kama hilo hasa. Yeah. Kumbe naamini unaelewa mke wangu. Yeah.
Neno moja basi asikie bibi.
Asante, nashukuru sana na Mungu azidi kutubariki na kupenda pia.
Asante sana.
Ngoja aje. Ndiyo shemeji. Mimi shemeji ni kushukuru sana. Naomba nikushukuru sana shemeji, na embu malizia kwa kumchumu basi hapa kwa mbali.
Sawa sawa. Mwah.
Asante sana shemeji, tukutakie kazi njema. Mungu azidi kukutangulia. Vigelegele na makofi mengi kwao, makofi mengi kwao.